Hello, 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 hello. Welcome back to my channel. Ni mie tena Classmate Online. I'm your classmate online, guys. So, make sure na subscribe kama ndo mara yako ya kwanza kwenye channel. Tunajifunza Kiingereza, tunajifunza jinsi ya kukua growth mindset, tunajifunza maisha yetu ya kawaida, nini tunapaswa tufanye tukikua mwa hii shida, tukikua mwa hiki, tukikua mwa hiki. Na most important na main idea, guys, ni kukua growth mindset, jinsi ya kukua growth mindset na kusoma vitu tofauti tofauti, kwa kusoma different culture, kwa sababu mara yako ya kwanza kwenye channel, make sure una subscribe. Tutakwenda kujifunza Kiingereza Americans accent, tutakwenda kujifunza Kiingereza cha hapa Marekani. Make sure una subscribe, pia una like na pia una comment. Na most important, guys, make sure una share na watu wengine, share na community yako, make sure una share na watu wa karibu, watu wa karibu, watu ambao uko nao karibu, marafiki zako, wafanyakazi zako, wafanyakazi wenzio, watoto zako, wazazi wako. Make sure una share nao hii channel kwa sababu ni channel ambayo inakwenda kutusaidia mambo mengi. So yeah, tena leo kama gisi nilisema tutakwenda kujifunza maneno mapya ya Kiingereza. Make sure una subscribe, make sure unanifuata step by step, make sure unanifuata kila neno ambalo tutakwenda kufundisha leo. Nitakwenda kusema how many syllables na and stress, na pia nitakwenda kutoa example na maana yake nitakwenda kukuambia. So make sure una vyote unavishika. Na niseme tu guys, nikikuwa niwafundisha, make sure usishiki neno ambalo nitasema kwa Kiswahili. Make sure unashika neno ambalo nitaiongea Kiingereza. Okay? So let's jump right in, guys. Our first word is birthday. Birthday. Make sure unatoa ulimi nje. Birthday. Birthday. Hivi ndo jinsi naiongea. Hivi ndo jinsi naiongea, lakini kuandikwa inaandikwa hivi. Birthday. Birthday. Hivi ndo jinsi naiongea. Birthday. Ndo jinsi na pronounce. Lakini tukienda kuna nani, tukienda kwa jinsi ya kuandika tunaandika hivi. Birthday, birthday. Okay? So birthday ndio siku ya kuzaliwa. Birthday ndio siku ya kuzaliwa. Iko na two syllables. The first one is a stress. Kwa wale ambao wameshakaa kwenye nani kwenye channel yetu kwa muda mrefu wanajua kitu ambacho tunazungumzia kuhusu stress. Stress ni ndio ile neno ambayo niongea kwa nguvu. Stress. Birthday. Ukinisikia jinsi nilikuwa nasema B nguvu. Birthday. Hiyo ndio stress. The first one is the stress kama jinsi naiandika hapa. Birthday. Okay? Birthday. Na hii hapa ndo jinsi ya kuiandika kabisa, hivi ndo jinsi ya kuandika. Na syllables ndo vowels. Kama kwa mfano neno iko na two vowels, ujue iko na two syllables. Iko na two syllables, okay? Kwa mfano na vowels ni A, E, I, O, U. Na unaweza ukaongeza Y sometimes, lakini sio kila muda na Y inakuaga vowel, lakini inakuaga sometimes, okay? Lakini ziko hizo tano, okay? Twende kuangalia example. My birthday is in June. My birthday is in June. Lakini hii in unaweza ukaipiga hivi, my birthday is in June. Utasikia hivyo Kiingereza cha hapa Marekani. My birthday is in June. Is in June. Is in June. Utasikia watu wanasema hivyo. Lakini kwa sababu tuko nasoma tukianza sema my birthday is in June, maana kwamba tarehe zangu za kuzaliwa ama siku yangu ya kuzaliwa iko mwezi wa sita. Tarehe zangu za kuzaliwa, mwezi yangu ya kuzaliwa iko mwezi wa sita. My birthday is in June. Okay, our next word, telephone. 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 Telephone ndo simu. Telephone ndo simu. Telephone, simu. Simu, telephone. Telephone. Hivi ndo jinsi naiongea. Telephone. Telephone. Ndo jinsi naiongea. Alafu hivi ndo jinsi inaandikwa kabisa, hivi ndo jinsi ya kuandika kabisa kwa yenyewe. Telephone. Hivi ndo jinsi na pronounce, hivi ndo jinsi ya kuandikwa, okay? Jinsi ya kuiongea, jinsi inaandikwa. Okay? Telephone, telephone, telephone. Iko na three syllables. Three syllables. Three syllables. Three syllables. Three, three, three. Watu wengine wanasemaga three, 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 three. Inaga th inaga lazima utoe ulimi nje na hii nani yako. Kusora kwa mfano hivi. Ni lazima upepo utoke nje. Three, three, three. Okay? So iko na three syllables. Ushaelewa syllables ni nini, guys? Syllables ni vowels ambazo iko nayo, iko na T, E, F, N. Hii ya mwisho iko silent. Telephone, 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 telephone. Hii ya mwisho iko silent, okay?
Na the first one ndio iko stress. Telephone, telephone, telephone. Tuende kuona example. My telephone is ringing. My telephone is ringing. My telephone is ringing. Maana yake kwamba simu yangu inaita, wanipigie, inalia krrrr, krrrr, gisi simu zinaliaga. Okay? Krrrr, kama ni whatever. My telephone is ringing. Hiyo ndio example, maana okay, kwamba simu yangu inaita. Simu yangu inaita. Okay? Twende kuendelea guys, let's continue guys with our nani yetu ya tatu, neno yetu ya tatu. Alright, nani yetu ya tatu iko surname. Surname, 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 surname. Hapa Marekani unaweza ukasema surname, ama unaweza ukasema family name, ama unaweza ukasema last name. Surname, family name, last name, vyote inamaanisha kitu kimoja. Maana yake kwamba jina ya baba, jina ile ya familia. Kwa mfano wewe wanakuita John Uwezo, uko na mdogo wako naye wanamuita Jean Uwezo, huyu mwingine anaita hivi na hivyo. Ile Uwezo ndio tunaita family name ama surname ama last name, vyote ambavyo utataka kusema wewe utaeleweka hapa Marekani. Okay, so ni jina la mzazi wako ambaye amekuzaa, jina la familia, jina ambalo linabebwa na familia, yani jina ambalo linabeba familia, kila mtu analo kwenye majina yake. Okay, mtu anaga na majina matatu: first name, middle name na last name, ambao hii last name ndo tunaita, sorry guys, hiki kidole sikipendi, ambao last name ndo tunaita surname, tunaita na last name, tunaita last name tena tunaita na family name. Okay, iko na two syllables, surname, surname. Hii iko silent, surname, na first one ndio iko stress, surname. Hivi ndio jinsi naiongea surname, kama uko nasikia, hivi ndio jinsi ya kuiongea, hivi ndio jinsi ya kuiandika surname. Ukienda hapo utasema surname, hapa tunasema surname, surname, surname. Maana yake kwamba the first one iko stress, surname, ile ya kwanza ndio iko stress. Okay, twende kuangalia, twende sasa kuona example. My surname is Johnny. Kwa mfano wewe mzazi wako ni John, utasema my surname is Johnny, my surname is Paul, my surname is Hidi, kama hivyo. Okay, mzazi wako akikuwa Hidi, yani jina lako la mwisho ikikuwa hivyo. Okay, lakini kuna Mexico wanakuwa na majina manne, kuko watu ambao wanakuwa na majina matano, lakini wao wanaanzaga jina la baba, jina la mama, kisha jina lake, kisha jina lake la kujitapa. Ndio waga wanafanya Mexico wa mingi, watu wa Mexican, watu ambao wanatoka Mexico, watu wanafanyaga hivyo, jina la baba, jina la mama, jina lake, jina lake la kujitapa, ama jina la kupewa na familia, na baba ama na mzazi tu, amempa tu jina. Okay, so I hope una enjoy, na kama umeenjoy usikose kusubscribe kupia na kulike kwa hii channel. Kwenye hii channel tunajifunza mambo mengi, tunajifunza vitu vingi. So kama ndo wewe kama una feel kama hii nani hii video ina kuconfuse au uelewi, ninge recommend uende kwenye nani, uende nyuma urudie uanze mwanzo. Kama hujawahi kusoma Kiingereza kabisa, ninge recommend uanze ku numbers, alphabet, colors, na pia ndio unakuja kusoma 50 verbs in English ambazo nilikufundisha hapo nyuma, ambayo ukiandika tu 50 verbs, maana yake verb 50 za Kiingereza. Hapa 50 usikie nilichosema, nikasema 50, 50 ambayo ninamaanisha 50, lakini ikisema 15, 15 ni 15. Okay, 50 ama 50 guys, nishagazoea 50, lakini wengine wanasemaga 50, 50, 50, 50, wengine wanasemaga 50, wengine wanasemaga 50, lakini mimi nishagazoea 50, na ndo pronunciation hapa kwetu South Dakota, na hapa Marekani tuseme hivyo 50, utasikia Wa American wa wengi wanasema 50, 50. Okay, so yeah, au yetu ya nne guys, tuko na physical. Physical, physical inamaanisha kimwili, physical kimwili, physical kimwili, physical, physical, iko na three syllables, three syllables. Physical, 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 physical. Hivi ndio jinsi naiongea, hivi ndio jinsi ya kuiandika, hivi ndio jinsi ya kuiseparate syllables. Ukitaka kutia syllables, hivi ndio jinsi ya kuiandika syllables. Ukitaka kusema sasa jinsi kuiandika kabisa normal, utaandika hivi. Okay, physical, physical. Hii hapa na kuonyesha jinsi syllables zake ziko.
Ndio hivi, hii hapa nakuonyesha jinsi ya kuiandika kabisa yenyewe wenyewe. Iko na six syllables na first one ndio iko stress. Physical, physical, physical. Ningeomba nikikuwa nasema neno uko narudilia, ujitahidi uwe narudilia ili kuzoesha mdomo wako kuongea Kiingereza. Okay? Physical. Physical inaonyesha kimwili, physical. So kama example naweza nikasema he does physical exercise. He does physical exercise. Maana kwamba alifanya mazoezi ya mwili ama anafanya mazoezi ya mwili. Hapana, alifanya. Alifanya, nikitaka kusema alifanya nitasema he did. He did physical exercise. Maana kwamba alifanya mazoezi ya mwili. Lakini kwa sababu tulikuwa tunasema present, nitasema he does physical exercise. Maana kwamba alifanya mazoezi ya mwili. Alifanya mazoezi ya mwili. So make sure una subscribe guys, kama unaona hii channel iko helper, inakusaidia kusoma Kiingereza na pia unaona uko na improve through this channel, make sure unajitahidi una share na watu wengine, pia una like na kucomment. Nitakuwa nakupenda sana nikiona hivi. Okay? Physical, physical ni kimwili. Yani he does physical exercise, maana kwamba alifanya mazoezi ya mwili. Alifanya mazoezi ya mwili. Sema hivi physical. Hivi ndio jinsi ya kuiandika, hivi ndio jinsi ya kuseparate nani, I mean syllables. Hivi ndio jinsi ya kuseparate syllables. Hivi ndio jinsi ya kuiongea. Okay? Alright. Twende ku number 5, tuko na security. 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 Security inamaanisha usalama. Security inamaanisha usalama. Security, usalama. Security, usalama. Okay? Twende kufind example guys. Security. Security. First nataka kwanza nikwambie iko na 4 syllables. C Q R T. C Q R T. C Q R T. The second door equals stress. The second door equals stress ndio niko naongea kwa nguvu. Security. Security. The second door equals stress, okay? Yani guys, ukitaka kueleweka kabisa, ukitaka kueleweka Mkiingereza ama mlugha yote ile tuseme, yani tuseme lugha zote, yani all languages guys, ukitaka kueleweka vizuri inabidi ufollow hii rule hii ya syllables and stress. Ukifuata hivyo utakuwa uko, I mean, uko awesome speaker, uko mwongeaji mzuri. Security, angalia jinsi nilikuwa nasema security, security. Ile Q ndio nilikuwa niongea kwa nguvu hivi, jinsi niko naiongea hivi security, lakini ndio jinsi ya kuiandika kabisa security, security, security. Hivi ndio jinsi na pronounce, hivi ndio jinsi ya kuiandika. Okay, security, usalama, security. Okay, example naweza nikasema the bank has stronger security. Maana kwamba benki iko na security ile yenyewe wenyewe, yani iko na stronger security, yani iko na stronger security kabisa, yani hakuna mtu ambaye anaweza kaingia pale, hakuna thief ambaye anaweza kaingia pale, mwizi ambaye anaweza kaingia pale. Security. Okay, security. Sema na mimi security, usalama, security, security, security. You are doing guys, I love it. I love it. Gisi uko na gisi uko natumika. I love it. I really love it. Okay? So, yeah, usikose kusubscribe kama ndo mara yako ya kwanza kwenye channel, usikose kusubscribe pia na kushare na watu wengine, na pia usikose kunipa thumbs up, hata ka like guys, nitakwenda kupenda nikiona hivyo kwenye comments. Na yeah, welcome to my channel, welcome uwe mwanamemba wa channel yetu. Okay, tuna move on. 6 ni permanent, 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 permanent. Naiandika hivi, hivi ndio jinsi naiongea. Permanent, permanent, permanent. Lakini hivi ndio jinsi ya kuiandika yenyewe wenyewe. Permanent, permanent. Hivi ndio jinsi ni pronounce. Permanent, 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 permanent. Hivi ndio jinsi ya kuiandika, hivi ndio jinsi ya kuipronounce. Okay? So permanent maana yake kwamba kudumu. Permanent, kudumu. Permanent, kudumu, yani kudumu. Example naweza nikasema he got a permanent job. He got a permanent job. Maana kwamba alipata kazi ya kudumu ama kazi ya milele. Maana kwamba yeye ni wa pale tu, ile kazi ni yake. Permanent. He got a permanent job. He got a permanent job. Twende tuseme hiyo sentence.
He got a permanent job. Lakini usikie pronunciation ya Marekani jinsi nilivyosema he got a permanent job. Lakini normal, ukitaka kusema normal utasema he got a permanent job. He got a permanent job. Lakini wapa Marekani T waga waipendi kuiongea, tuseme sana, wapendagi kuiongea. Kwa hiyo tunasemaga he got a, he got a, got a, got a, got. Ama utaweza sikia sometimes unaweza kunisikia he got a permanent job. He got a permanent job. Utanisikia hivyo nasema sometimes, lakini mara nyingi utanisikia nasema gara kwa sababu hapa tuko na A. Ukiangalia kwenye sentence tuko na A. Tuko na A. He got a, he got a. Tuko na A, ndio maana nasema gara, gara, gara. Ndio maana nasema R, gara. Lakini kama kuna A mbele ya T utasikia nasema iga, ga, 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 ga. Huku mwisho tungekuwa huku ku jobs, tungekuwa tuko na jobs. Huku ku job tungekuwa tuko na jobs. Tutoi A, ningesema he got permanent job. Ningesema he got permanent jobs. He got permanent jobs. Hapa tungekuwa tuko na S huku mwisho wa job. Okay? So, yeah. Na I hope you enjoy, na kama una enjoy twende kuendelea number 7. Number 7. Number 7. Number 7 ambayo tuko nayo ni situation. Usikie pronunciation jinsi nilivyosema hapa. Situation. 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 Hivi ndio jinsi navyoongea. Situation. Situ T bit hapa ambako kuko T, ambako kuko U na A nasema tuwe, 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 situ, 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 situation. I know labda unajua unazoea kusema situation. Situation. Iko sawa na iko, yani iko correct kusema hivyo. Iko correct kabisa kusema hivyo. Lakini utasikia mimi nasema situation. Situation. Na wengine Americans utasikia wanasema situation. Situations. Ikikuwa ni vingi unasema situations. Lakini ikikuwa moja unasema situation. Situation. Okay? Hivi ndio jinsi ya kuandika, hivi ndio jinsi ya kupronounce. Jinsi ya kuandika, jinsi ya kupronounce. Okay? Situation. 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 Hii ndio jinsi ya kuandika guys, hivi ndio jinsi ya kupronounce. Okay? Situation inamaanisha kwamba vile hali, tuseme hali, hali kifupi, hali. Kwa sababu example unaweza kusema napitia hali ngumu, napitia hali ngumu, maana kwamba uko unapitia situation ngumu, situation ngumu. Okay? Unapitia situation ambayo yani hali ngumu, tuseme hivi. Example kama kisi twende tuone hii nani hii example nikisema she stayed calm in hard situations. She stayed calm in hard situations. Maana kwamba anikaa kimya kwenye hali ngumu. Anikaa kimya kwenye hali ngumu. Aongei, yani akikuwa kwenye situation mbaya aongei. Okay? She stayed calm in a hard situation. She stayed calm in a hard situations. Okay? So, yeah, twende ku move on yetu 8. August nilisahau kumwambia iko na 4 syllables. Iko na 4 syllables. 4 syllables, iko na 4 syllables. C U E tion. Situations. Okay? C two situations. Okay? 4 syllables. Okay? Yep. Tuko na 9. Twende ku move on guys. Tu yetu 9. Okay? Number 9 guys. Number 9 ambayo tuko nayo, number 9 tuko na quality. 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 Hivi ndio jinsi naiongea. Quality ndio jinsi naiongea. Quality. Quality. Hivi ndio jinsi ya kuiandika yenyewe wenyewe. Quality inaandikwa hivi, inaongelewa hivi. Yaani ina pronounce, ina kutoka inatoka kama hivi, lakini kuandikwa inaandikwa hivi. Okay? Quality. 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 Quality inamaanisha kwamba ubora. Quality, ubora. Quality, ubora. Ubora, quality. Okay, example naweza nikasema the food is high quality. The food is high quality maana yake kwamba chakula kina ubora mzuri, kina ubora mkubwa ambao uko juu. Okay? The food is high quality. Chakula kina high quality. Three syllables, quality. Quality. Okay? Quality, 3 syllables. Okay? I hope umeenjoy, na kama mpaka hapo kuna enjoy, make sure uko unaenda na comment neno ambayo labda hujaelewa, kama kuna neno ambayo labda uko na shida nayo ama unataka nirudilie kwenye comment ama ni explain more kwenye comment, naweza ikapenda utie kwenye comment, nitakwenda kuirudilia na nitakwenda kujibu kwenye comment, nitakwenda kupitia hiyo comment yako. So yep, twende ku number 10 guys. Hapa tuko naye, tuko na index. Index iongee kama hivi jinsi naandika hapa index. Hivi ndio jinsi utasikia mimi naongea, ama wengine watu wanaongea utasikia wanaongea kama hivi index, lakini hivi ndio jinsi inaandikwa index. Hivi ndio ya ukweli. Hii hapa ndio jinsi ya kuipronounce. Jinsi inatoka nje utaisikia kama inaandikwa hivi, lakini jinsi ya kuandika kwa ukweli inaandikwa hivi index, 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 index. Index inamaanisha kwamba kielelezo, kielelezo mkiswahili ama mkiswahili kielelezo, kielelezo. Example naweza nikasema iko na two syllables, index, index iko na two syllables, index iko na two syllables, na ndio maana tunaona hapa tuko iko na two vowels, two vowels, iko na two vowels. Vowels kama jinsi nilisema ni A I E, A I E O U, hizi tano. Hii hapa ndo index, jinsi iko na two syllables. Okay, example naweza nikasema look in the index of the book, look index of the book. Okay, look in the index of the book, maana kwamba angalia vielelezo vya kitabu, angalia vielelezo vya kitabu. Okay, look in the index of the book, angalia kwanza, angalia vielelezo vya kitabu. Look index of the book, angalia vielelezo vya kitabu. Okay, alright, tuko na 11 yetu number 11. Okay, number 11, number 11 guys iko specific, specific. Twende tuseme polepole, specific, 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 specific. Specific inamaanisha kwamba maalum, maalum mkiswahili, maalum, maalum, maalum. Iko na 3 syllables. S, P, K. Specific iko na two, iko na 3 syllables. Specific. Hivi ndio jinsi inaiongea specific, specific. Na stress iko kuna second one ndio iko stress. Specific ndo yenyewe inaiongea kwa nguvu. Specific. Okay, specific, specific. Okay, kama jinsi naweza kusema can you give a specific example? Can you give a specific example? Maana kwamba unaweza ukatupatia mfano maalum, unaweza ukatupatia mfano maalum. Can you give a specific example? Unaweza ukatupatia mfano maalum. Okay? So yeah, tuseme hiyo guys, kuna bakia nyingine moja kabla, lakini hatujafika kwa hiyo moja, ningependa tuongelee kwamba kwenye kidogo kuhusu labda uko unataka kusurrender kusoma lugha. Lugha zote guys zinaoga tofauti. Lugha zinaoga tofauti, ziko na tofauti yake ya kusoma, lakini lugha yote ni moja. Ukitia bidii ya kusoma lugha ni lazima utaifahamu. So na ndio maana nime create hii channel, nimeleta hii channel ili kwa sababu gani? Kwa wewe ambaye labda ulikuwa unataka ku give up beginning to the end, maana kwamba kuanzia mwanzo, kama hujawahi kusoma Kiingereza, hii ndio channel yako ya kuanzia, hii ndio channel kwa kuanza mpaka mwisho utakwenda kufika. Okay? Make sure tu una share na watu wengine, unakuwa na watu hata karibu, unachukua japokuwa dakika 15 unaangalia video, dakika 15 unaangalia video na unaandika chini, uko na notes, unachukua unaandika chini, unaandika chini, unaandika chini notes zako. Okay, itakuwa vizuri sana na unakwenda kujifunza. Without practice guys, hauwezi kuanza kuimprove. Yaani pasipo kujifunza kila siku hauwezi kwenda kuimprove. Okay? Hauwezi kwenda kuimprove hata kuja nini. Lakini utaimprove kwa sababu gani? Uko na practice every day. Japokuwa dakika 15, dakika 20 kila siku, ningerecommend hiyo kwa sababu najua watu ambao wanatumika na wako busy na makazi, watu ambao wako busy na mafamilia, wako busy na vitu vingi, tuko tofauti, tuko busy na vitu vingi. Lakini tuelewe kwamba kuongea hii lugha ya Kiingereza ni lugha ambayo ishakuwa common, ishakuwa popular. Yaani watu wengi wameshaifahamu. Ni lugha ambayo inaongelewa every single country. Iko inaongelewa kila country guys. Iko inaongelewa kila country. Yaani watu wengi wanaongea hii, uende China, uende wapi, uende wapi, uende wapi, Australia wapi, Canada wapi, wanaongea ni English. So make sure una wewe una focus na uifahamu. Kwa nini usifahamu? Maybe ndoto yako ni ku travel, kutembea kwenye visit zingine country, utavisit yai kama au lugha hii uifahamu ambayo inaongelewa kila country, kila nchi inaongea hii lugha. Kwa nini na wewe usifahamu? Na ndio maana nimeleta Classmates Online kuja ku improve English yako, kuja kusoma English na Classmates Online. Make sure tu una subscribe, pia unashare na watu wengine ambao labda unaona wanao uhitaji wa kusoma Kiingereza. Make sure una share nao ili nao waende kuona mambo mazuri, nao waende kujifunza, nao waende kufurahia Classmates Online. So tuko membership, tuko pamoja. Okay, we are unity, tuko pamoja. Make sure na wewe unakuwa mwanamemba wa Classmates Online ili uende kuona vitu vingi, ili uende kujifunza mambo mengi. Okay, so comment yenu guys ndio ya kunipatia na mimi idea ya kuleta nyingine video. Mimi naweza nikaleta ile video hizi za aina hivi, nafikiria kwamba labda ndio mna uhitaji wa hivyo, kumbe mna uhitaji wa vitu vingine. Kwa hiyo nikiona comment zenu mtakwenda kupata idea guys, kwa sababu mimi naweza kufikiria vitu vingine, mwe mnahitaji msaada kwa vitu vingine. Okay? Alright. Ambao yetu ya mwisho ambayo tunakwenda kumalizia ni principal. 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 Principal ndo mkuu wa shule. Principal, mkuu wa shule. Principal, mkuu wa shule. Example, unaweza kusema principal is kind of guy. Kind guy. My principal is kind guy. Maana yake kwamba principal wako, mkuu wako wa shule ni mzuri sana, ni mzuri, yani anakusikiliza, anaongea na watu, anasaidia watu, ndio tunaita kind of person, mtu ambaye anasaidia watu, kind of person. Okay? So I hope umependa hii video, na kama umependa make sure tu una subscribe pia na usikose kushare na watu wengi na kuleta watu wengi kwenye channel yetu ili uende kujifunza Kiingereza na uende kuimprove na uende kujisikia confidence kuongea na Kiingereza, kwenda kuongea na watu tofauti. Ukienda China, ukienda wapi kote ambako utakwenda kote ambako utakwenda kuvisit, utakwenda kujisikia confidence kuongea, kwa sababu unaongea na watu, unaelewana na watu vizuri, mnaongea vizuri. Okay? Na usikose kujijulisha kwenye comment kwamba unaangalia hii video kutoka wapi, ili niweze kufahamu kwamba watu wa kutoka wapi wanaangalia hii video. Okay? Bye, bye, bye. Have a good one. Have a good day, guys. Have a nice day. All right. Bye. Bye. I'll see you. I'll see you guys. Love y'all.